Habari za kuta mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Matukio kukuletea matukio ya leo ya Januari 3. Mimi naitwa Prosper Kaijage, na kwa kuanzia tuanzie jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa mkono wa pole kwa naibu waziri katika ofisi yake Kangi Lugola ambaye amefiwa na mke wake Mary Lugola. Mama Samia amefika kwenye msiba huo leo Januari 3 na kusaini kitabu cha maombolezo. Aidha, Mama Samia amezungumza na Lugola, ndugu na jamaa, na kuwapa pole kwa msiba huo mkubwa. Mary Lugola amefariki juzi katika hospitali ya Lubinsia iliyoko Tegeta ambako alikuwa amelazwa kwa matibabu. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema uchaguzi mdogo katika majimbo ya Siha mkoani Kilimanjaro na Kinondoni mkoani Dar es Salaam pamoja na kata 4 za Tanzania bara utafanyika Februari 2 mwaka huu. Uchaguzi huo utafanyika baada ya waliokuwa wabunge katika majimbo hayo kujivua wanachama na kukosa sifa za kuendelea kuwa wabunge. Taarifa ya makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji Mkuu mstaafu wa Zanzibar Hamid Mahmud Hamid, imeeleza kuwa pamoja na majimbo hayo pia kata 4 za Isimilo katika halmashauri ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Madanga katika halmashauri ya wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga na Kimagi huko halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma zitafanya uchaguzi mdogo siku hiyo. Jaji Hamidi amesema tume inaendesha uchaguzi huo baada ya kupokea barua kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Job Ndugai kuhusu viti vya majimbo hayo kuwa wazi. Na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimelaani hatua ya Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kuvipiga faini vituo vitano vya runinga kwa kile kilichodaiwa ukiukwaji wa kanuni ya maudhui ya utangazaji ya mwaka 2005 kwa kurusha hewani taarifa ya tathmini ya uchaguzi mdogo wa madiwani bila kupata maoni ya upande wa pili. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Dr. Helen Kijo Bisimba amesema kitendo hicho ni ukandamizaji wa uhuru wa vyombo vya habari kwa kutoa taarifa hasa zinazoikosoa serikali.
Ya maudhui ya mwaka 2005 inavitaka vyombo vya habari kuwa na mizania kwa taarifa za kiuchunguzi. Taarifa iliyoripotiwa na vyombo vya habari kutoka LHRC haikuwa ya kiuchunguzi, hivyo haikuwa na haja ya mizania. Hata hivyo, upande wowote uliohisi kuwepo kwa upotoshaji walipaswa kutumia haki yao kikatiba kutoa hoja zao na si kutumia mamlaka kuviadhibu vyombo vya habari kwa kuwasilisha hoja za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kufuatia ukandamizwaji huu mkubwa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimechukua hatua zifuatazo.
Na kufuatia hatua hiyo, kituo hicho cha sheria kimeamua kuchukua hatua.
Pia barua itakwenda TCRA kuwataka wafanye semina kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na taasisi nyingine juu ya namna bora ya kuandaa maudhui. Pia tunatoa taarifa kwa vyombo vya kimataifa vinavyohusika na uangalizi wa haki za binadamu kuomba waingilie kati swala la uhuru wa kujieleza hapa nchini. Tatu, tunaungana na wadau ambao wako tayari kwenda mahakamani kuomba tafsiri ya neno uchochezi na pia tafsiri ya baadhi ya vifungu vya kanuni ya maudhui, hususan kifungu cha 8 katika mazingira ya utawala wa serikali dhidi ya raia. Tumeanzisha harambee ya kuchangia gharama ya kusaidia vyombo vya habari vinavyokumbwa na adhabu hii tunayoiona kuwa ni ya kionevu, na si kwa vyombo hivyo tu vya habari, bali kwa uhuru wa kujieleza na uhuru wa kujieleza kwa ujumla. Tunaitaka serikali ya awamu ya 5 iheshimu katiba iliyopo kwa kutokuingilia uhuru wa kujieleza. Serikali ikubali kusikia mazuri na mabaya na kuyatumia maoni ya wananchi wake katika kuipatia Tanzania maendeleo endelevu.
Na kwa leo mtazamaji, tuishie hapa, lakini kupata nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti itakuwa ni mwendelezo mzuri wa kupatia habari hizi pamoja na nyingine nyingi kwa undani.
Pia ukitembelea tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti haya yatakuwa ni moja tu ya mwendelezo wa kupatia habari kemkem pindi zinapotufikia ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, usisite kutembelea tovuti na pia usisahau kusubscribe channel ya MCL Digital kujipatia mijadala magazetini na matukio kama ilivyokuwa ada. Hadi wakati mwingine, jioni njema.